مدى النبي محمد، مدى النبي محمد، يا شافع القيامة نور سلام عليك أحمد النبي الله يا شافع القيامة نور
محمد. سلام عليك.
الله أستفتح مقالي بأحمد الفعال أتلى به عليك أحمد النبي الله يا شافع القيامة نور سلام الله بدا نور جمالي سرى ليالي إلى عرش عليك أحمد النبي الله يا شافع القيامة نور الله تراه كالآلي أباب الجمال أستعتدي عليك أحمد النبي الله يا شافع القيامة
محمد. عليك. محمد. سلام عليك. محمد. نور سلام عليك.
الله حبيب لا شبيه وهو فنان وما بدا عليك أحمد النبي الله يا شافع القيامة نور الله ختام الأنبياء سراج الأولياء وقاسم عليك أحمد النبي الله يا شافع القيامة نور
محمد. سلام عليك. محمد. سلام عليك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia kukamilisha hili kama ambavyo ratiba ilivyokuwa imepangwa, licha kuwa tulichelewa kufika kutokana na dharura ambazo zilizokuwa nje ya uwezo wetu. Kabla ya kufika hapa kulikuwa kuna ratiba zingine. Sasa hizo ratiba ndizo ambazo zimepelekea tukachelewa kufika hapa. Kwa hiyo kama kuna yoyote mmoja wetu labda alifikiria vibaya, basi mawazo hayo ayatoe. Ni dharura tu zilizojitokeza,
Dharura. Alhamdulillah.
Ndizo zilizopelekea mpaka hadhara yetu kuchelewa kuanza, lakini tunashukuru tumeianza hadhara yetu vizuri, milango imesomwa, kasida zimepigwa, samai bilikhtisari tumesikia. Sasa tunaingia kwenye kipengele cha mwisho, kipengele cha kupata nasaha kutoka kwa wageni wetu, viongozi wetu, mashehe zetu. Lakini kabla sijawakaribisha, nilikuwa napenda niwatambulishe kwanza, tukianza na viongozi wetu wa hapa Kagongwa. Tunaye shehe wetu wa mtaa wa Kagongwa, ndiye mwenyeji wetu, na yeye akishirikiana na Ustadhi Ibrahim pamoja na Waislamu wote wa hapa Kagongwa wamefanya juhudi za kuweza kukusanya na mpaka hadhara hii leo tumeweza kuimaliza. Nilikuwa napenda aje hapa asimame ili aweze kutoa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu wa Islam, naona muda umeenda sana na si muda huu wa kutoa maongezi, isipokuwa nimeombwa tujitambulishe inshallah. Kwa hiyo kwa niaba ya Waislamu wa Kagongwa na ugeni huu ambao umetufikia, alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza mimi nasema watu wa Kagongwa mna bahati sana. Kahama ina misikiti mingi sana, lakini mara zote tunapata bahati wageni hawa kufika hapa. Hii ni baraka mojawapo, Mwenyezi Mungu atujalie kheri.
Ama kwa ushirikiano wa watu wote wa Kagongwa, kina mama, kina baba, tumefanikisha hili, na naomba muendelee na juhudi hii pamoja na wafadhili wetu mpaka tumeweza kuimudu hadhara hii, na tunakuombeni wageni wetu wote mliohudhuria hapa, mapungufu yetu muyastiri, lakini yale mazuri mkayatangaze huko mwendako. Lakini vile vile ningewaomba vile vile waratibu wa shughuli ya sharifu wetu Sayyidi huyu, basi wilaya ya Kahama watuongezee muda, siku 3 hazitutoshi. Kagongwa hapa tulitaka mpaka saa 12, lakini tumepewa muda mchache kulingana na ishtihali zilizofanyika huko mjini. Kwa hiyo inshallah viongozi mnaoambatana na sharifu, tunaomba mwaka unaokuja mtuongezee muda wilaya kama walau siku 7. Kagongwa sisi tunataka siku moja pekee yetu. Shehe ni watu muhimu sana hao. Watu hawatambui. Watu hawatambui. Lakini hawa ni watu muhimu sana, ni watu wa kuwaenzi, ni watu wa kuwapenda. Viongozi wetu wa dini ni watu muhimu sana. Lakini leo watu wanapata mambo zaidi ya kidunia. Lakini tungeacha tulionayo, tukaja tukawaangalia watu hawa, tukapata dua zao. Na kina mama, inshallah dua yenu ipo, msiwe na wasiwasi. Kwa niaba ya shehe wa wilaya nasema msiwe na wasiwasi. Kagongwa alhamdulillah, karibuni kwa furaha na mtaondoka mkiwa na furaha. Shehe wa mtaa wa Kahama mjini asema watu wote ni salama, kamoja ni Kagongwa, lakini watu wote wako salama. Shukrani, Mwenyezi Mungu ajalie heri inshallah.
Huyo alikuwa ni Sheikh Ali Pembawiyu. Pembawiyu jina maarufu Flamingo. Ndio shehe wetu wa mtaa, lakini pia msaidizi wake Ustadh Ibrahim vizuri, na yeye akatoa salamu. Itakuwa jana tulikuwa pamoja kule tunashirikiana, lakini yeye haswa makazi yake na shughuli zake haziko hapa.
Tazama huku Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nasema Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kama mlivyokuja salama, lakini pia Mwenyezi Mungu awasafirishe salama. Karibuni tena inshallah.
Lakini na imani tuna kamati zilizofanya maandalizi haya, pia tuna kamati ya msikiti. Naomba wasimame wote tu kwa ujumla. Kamati ya msikiti wetu wa Kagongwa. Sawa, mko kazini. Inshallah. Jazakumullahu khair. Lakini pia tunaye shehe wetu wa mtaa wa Isaka. Jana pia tulikuwa naye, ila tu kwa bahati mbaya hatukupata fursa ya kumtambulisha. Kwa hiyo naomba asimame atoe salamu Sheikh Muhammad Kibabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan, marhaban bikum.
Inshallah, nadhani kwa niaba ya wenyeji viongozi wetu tuliwatambulisha itakuwa inatosha. Katika msafara huu wa Asayid ameongozana, kwanza kabla hatujautambulisha msafara wenyewe wa Asayid, lakini pia tunaye Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, Muhammad Kidago, naye ameongozana na vijana wake kutoka Dar es Salaam. Nilikuwa naomba Ustadhi Rashid asimame awatambulishe ndugu zetu waliotoka Dar es Salaam, lakini pia tunao ndugu zetu waliotoka Arusha.
Assalamu alaikum
Yeye ana wakati wake wa kusimama. Naomba tu wasimame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya msafara wa kiongozi wetu wa Ahbabu Rasul Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, tulikuwa jumla ya watu 25 na wengine tayari wameshaanza safari na wengine walipata dharura Wako wanatengeneza gari kule Kahama. Lakini kwa waliohudhuria hapa wakiwa wameambatana na shekhe wetu Yusuf Muhammad Kidago, yuko Asid Nikonda, lakini pia yupo mzee. Basi inshallah ahbabu Rasul wa Dar es Salaam kwa pamoja inshallah tusimame. Hao ni ahbabu Rasul kutoka Dar es Salaam, baadhi yao, lakini na wengine tutambue uwepo wao inshallah tukae. Lakini pia kuna ahbabu Rasul waliotoka Engaranaibo pamoja na Namanga, wakiwa Engaranaibo ni sehemu za Umasaini huko wilaya ya Longido, mkoa wa Arusha, magharibi kidogo mwa Longido. Hawa ni wazee wengine wa Kimasai tulikuwa hapa pamoja nao kwa ajili ya ziara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah popote walipo wasimame kwa pamoja. Inshallah hao ndio ahbabu Rasul kwa niaba. Wassalamu alaikum wala afwa minkum.
Wageni wetu kutoka Longido, naomba msogee. Mmekaa mbali sana. Mmekaa mbali sana. Samahani, naomba msogee. Lakini pia tunao msafara kutoka Singida wakiongozwa na kadhi wa mkoa wa Singida. Naomba na wao waweze wasimame, kadhi atoe salamu kwa niaba ya msafara wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunao pia wageni kutoka Mwanza na katibu wetu wa JUKUSUTA.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah msafara kutoka Mwanza, naomba tusimame. Na hao ndio tuliokuwa nao, na wengine inshallah kina Sheikh Hassan wamepata dharura, wameondoka leo asubuhi kuelekea Mwanza inshallah.
Pia tunao wageni kutoka Kigoma. Ni msafara mkubwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi naitwa Alhaji Hussein bin Musa, natokea Kigoma na nafasi mbili, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania mkoa wa Kigoma, lakini pia ni mjumbe wa Baraza la Mashehe BAKWATA wilaya ya Kigoma mjini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuna wageni kutoka mkoani Shinyanga. Ustadh Zaid huyu bwana aliyechukua vitu hapa. Hivi vitu vinafika mbali, vinapatikana kwenye YouTube. Wewe ukitaka kuzipata habari hizi zote, ziara nzima ya Sayyid kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia, wewe nenda kwenye YouTube, andika Masjidi Mufti Isa, pale kubonyeza sehemu yenye picha, tatokea picha ya almarhum Mufti Isa pamoja na picha ya Rais mstaafu Kikwete. Hapo ukibonyeza habari zote zitakuja. Kwa hiyo wale ambao labda bahati mbaya hawarekodi, wewe ingia tu kwenye nani kule utakuta mambo yote hapo. Kwa hiyo tulikuwa namuomba Ustadh Zaid atoe salamu ya wenzake wa Shinyanga, lakini pia aweze kuwasimamisha wenzake wa Shinyanga.
Mimi naitwa Amir Yunus, shughuli yangu ni mahubiri na kumpenda Bwana Mtume Muhammad.
Inshallah. Pia tunao wageni kutoka Nzega. Tuna wageni kutoka Nzega.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hivi tunaona mmoja mmoja wawili kwamba wengine wameshatangulia kutokana na dharura mbalimbali walizokuwa nazo. Pia tunaye ndugu yetu Ustadh Sheikh Ahmed Isa, Kutokea Tanga Daria. Tafadhali tunaomba usimame utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.